Huku hayo yakijiri, kamishna wa kaunti ya Nairobi Kate Mwanza amewaagiza manaibu makamishna wote wa kaunti kuandaa orodha ya vilabu na baa zote zinazohudumu katika maeneo ya makazi. Haya ni kwa mujibu wa agizo lililotolewa hapo awali lililoagiza kuwa hakuna baa au vilabu vinavyopaswa kufanya kazi katika maeneo ya makazi au karibu na mita 300 kutoka kwa taasisi za mafunzo. Hili limesababisha kuundwa kwa idara za serikali mbalimbali inayojumuisha maafisa kutoka serikali ya kitaifa na kaunti ili kutekeleza sheria hiyo.
Kama unamiliki baa au kilabu ambacho kipo katika mtaa wa kawaida, basi chuma chako kimotoni.
Bars, clubs in residential areas. We cannot allow this to continue. People who want to operate bars, clubs should come to the city center here.
Maagizo yaliyotolewa kwa vilabu kuzingatia ilani ya kelele katika maeneo ya wakazi inaonekana kupuuzwa. Imebainika kuwa maagizo hayo hayakuzingatiwa kikamilifu katika baadhi ya maeneo hapa Nairobi.
Residential areas are meant to be for homes, for families, not for clubs. Clubs can come to the city center here, or areas designated as a commercial areas.
Maagizo mengine yaliyotolewa ni pamoja na kuwasilisha orodha ya siri ya maofisa wanaohusika na ulinzi wa vitendo hivyo haramu kwa kuunga mkono waendeshaji wa vilabu vya usiku, kuhakikisha ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuhakikisha vilabu havijihusishi tena na shughuli zao kinyume na sheria.
It's taken us by surprise, the letter that we have seen from the regional commander on issues to do with noise. First of all, as an association, we would like to issue a public apology on our neighbors who are complaining that we've been making noise on them. And from this apology is genuine one, but this dispute, we would like it to be taken as a dispute between neighbors, because the differences between neighbors is supposed to be solved in a diplomatic way.
Wamiliki wa vilabu kwa upande mwingine wakamjibu mkuu wa mkoa wakitoa hisia zao kulingana na notisi aliyotoa hapo jana.
To take clubs, noisy ones, to doorsteps of families is not right. It's against the law, or near learning institutions. It's also not allowed by law.
We wish to call on the government, in this case the regional commander of Nairobi, to come and attend into our meeting so that for us to be able to solve this dispute and this issue. Because if we go ahead and close and raid investment that this government is calling on all of us to do it, it's going to be very painful on the employees that we've employed in Nairobi. It's going to have a very strong impact on the suppliers and the families, the numerous families that we support.
So we are focusing on ensuring that alcohol does not affect the development of our country, particularly in Nairobi here. And we'll be very firm on that. We'll ensure that the law is enforced to the letter.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na tuelekee kaunti ya Meru sasa.